Kwamba bado, lakini pakubwa nitakuwa nazungumza na wengine tupate hii taarifa kwanza. Tunachukua taarifa kuhusiana na timu ya taifa, hasa kikosi ambacho kinatuwakilisha katika Olimpiki za kule Paris bwana. Hapo jana usiku waliweza kuandaliwa dhifa, na dhifa hii iliweza kufadhiliwa pakubwa na serikali kupitia pale balozi ambaye ni wa Kenya kule Ufaransa, na baadhi ya wale waliozungumza humo ndani ni katibu wa kudumu katika wizara ya michezo pale Bwana Tuma, akisema kwamba akiwarai wale wachezaji bwana waweze kufanya vyema, manake watakuwa wanapeperusha bendera ya Kenya. Hakuwepo peke yake, kulikuwepo pia na yule mwenyekiti wa kamati ya michezo katika bunge la kitaifa, namzungumzia mbunge wa eneo bunge la Webuye West ambaye ni Dan Wanyama. Hebu wasikize jinsi walivyowarai hawa wanamichezo wetu kule Paris Olimpiki.
Everyone of us here is already feeling the vibration in the atmosphere with the real test of the games having started yesterday and still continue to do it to continue even today, led by our own rugby team.
Gift that we can give to them, and I'm talking to the players, is to perform well and win medals, because that is the most appreciation that we can give to these people.
It is a time to show what we have, the assets, the beauty of our country, the magical Kenya that we have. We have come here to showcase that to the world.
When you look at the history of Kenya and the number of times we've been to the Olympics, and you reflect it against the preparation that we've been able to do this year, the reason I was telling the media last week that we would be able to get 8 gold medals is just that, because we are well prepared. If you just try to look at the athletes that are here, and there are very few, of course, because I think your team contingent is around 114? 114. Look at the kind of kitting these people have. Just look at their faces. Although they are harboring a bit of butterflies here and there, but look at their faces. They are a very happy group, isn't it? Yeah. And then the other day I was shown the ceremonial kit that I think is now ready and has been endorsed when I was going through the social media, which I never anyway see.
Haya basi, tunawatakia kila laheri timu hiyo ya wanamichezo wanaotuwakilisha katika Olimpiki za kule Paris 2024, na ikumbuke kwamba sherehe ya ufunguzi rasmi itakuwa inaweza kuandaliwa hii leo, na pakubwa watakaoshikilia bendera yetu wanaongozwa na mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 100 barani Afrika, namzungumzia Ferdinand Omanyala bwana, akiweza kushirikiana na mchezaji wa pale volleyball, na watakuwa mstari wa mbele kuna kwamba Kenya pia tunaonekana pakubwa na kuweza kutuma ujumbe kwamba tumerejea na tupo imara kuweza kutesa katika makala ya mwaka huu ya Olimpiki za.